Matumbawe ni wanyama wa bahari, lakini wanakaa kama mawe. Matumbawe haya ambayo tunayapanda lazima tuyalinde. Kwa majina ni Cindy Saru Chorongo, and leo nitawaonyesha kazi ninayofanya ambayo ni kupanda matumbawe chini ya maji.
3, go!
Tunajiunganisha na jamii na wanatusaidia kuhamasisha washikadau wa bahari kama wavuvi na wenginevyo, kuambia kuhusu mambo tunayofanya na umuhimu wake. Kwanza nilijiunga na Reefolution Trust Kenya mwaka wa 2019. Nilikuwa mwanafunzi, alafu nilipomaliza nikarudi tena mwaka wa 2021 kama mtu wa kujitolea, na baada ya miezi isiyopita 5 waliniajiri na nikaanza kufanya kazi ya kupanda matumbawe. Matumbawe ni nyumba kwa samaki aina nyingi huko chini ya maji. Ni eneo ambalo samaki wanatumia kuzaa. Matumbawe ikiwa yenyewe ni chakula kwa aina za samaki huko chini ya maji. Kwanza tukienda kuogelea huko chini ya maji, tunatafuta matumbawe ambazo zishavunjika, tunaenda tunazipanda kwa miti kwa muda wa miezi 6 mpaka miezi 12. Baada ya hizo miezi tunazitoa kutoka kwa hizo miti, tunaenda tunaziweka katika vitu tunaita artificial reef, ambazo hapo ndo hizo matumbawe zitamea. Moja ni aina ya uvuvi ambazo zinaharibu zile matumbawe. Pia tuko na mabadiliko ya hali ya anga. Changamoto la tatu ni kwamba wale wageni wanapokuja kuangalia matumbawe chini ya maji, wanaweza ogelea katika hali ambayo inaweza haribu zile matumbawe. Changamoto nyingine ni ujenzi huku pwani. Ujenzi huu unaweza leta mmomonyoko wa changarawe au mawe au mchanga pia, ambao unaweza fika baharini na ufunike matumbawe haya na mwishowe kuzifanya zife. Vifaa tunavyotumia kuzama, kwa kweli saa zingine zinaweza kuwa nzito. Tuseme kwa muda wa masaa 2, ukitoka umeshachoka, tena wafaa ubebe kifaa hiyo hadi mahali inastahili. Changamoto nyingine ni wakati wa kusi na kaskazi, upepo unakuwa mkali sana. Na kwa sababu ya huu upepo mkali, inabidi tuogelee hadi mahali ambapo inafaa tufanye hiyo upanzi wa matumbawe, na inakuwa ngumu kufika hiyo mahali.